Kwamba Mungu yupo na wale wanaompenda anawapokea mbinguni, kwa sababu hata ya kuuawa miujiza na maajabu ya kupita kawaida ilitokea ikishuhudia kwamba wako mbinguni, ili sasa vizazi vingine wapate kuamini kwamba Mungu yupo na hutoa thawabu, na wenyewe wawe jasiri katika kusimamia mambo ya Mungu. Ndio maana anaruhusu tupitwe na moto, anaruhusu tupitwe na moto, faida kubwa zaidi. Yale mateso unayopitia ukiyaweza kuvumilia pamoja na Mungu, faida yake ni kubwa mpaka Yesu atakaporudi. Jina lako litakuwa linatajwa ikiwa imani yako ya Kristo. Bila hiyo nafasi ingekosekana. Kwani Kristo alikufa kwa ajili gani? Kwa nini Mungu aliruhusu Yesu afe msalabani? Kuimarisha nia yetu kwamba hata wakiweka upanga unaotuzuia kwenda kwa Mungu, tutapita kwenye upanga huo. Yesu ametuonyesha mfano. Hata wakiweka moto unaotuzuia kwenda kwa Mungu, tutapita kwenye moto. Watakatifu walifanya hivyo. Hata wakiweka msalaba na misumari, tutalala hapo tuuawe uchi. Yesu alishafanya. Ni faida kubwa zaidi kuliko kumwacha huyu asione mateso halafu kizazi kingine kakosa hata ujasiri. Kosa hata ujasiri. Nilisikia kaklipu fulani Nyerere akiwa analalamika, jamani, nilipokuwa natengeneza taifa lenye umoja na mshikamano, sikuwa na nia ya kutayarisha watu waoga namna hii. Kama hamkunielewa, naomba samahani sana. Sikutaka kabisa kutengeneza taifa la watu waoga hivi. Yaani hawezi hata kusimama kusema hili hapana. Waoga kweli. Sikuwa na nia hiyo jamani. Imetokea bahati mbaya hamkunielewa. Mshikamano wa kitaifa hauna maana ya kuwa mambo yaende yanavyoenda, yaende yanavyoenda mpaka nchi inasambaratika. Sisi wamoja, sisi mshikamano, nchi inaenda vile inavyoenda, katiba haifuatwi, sisi wamoja, sisi mshikamano, kila mmoja anafanya anavyotaka, wenye madaraka, mwenye kukanyaga katiba, mwenye kukanyaga mahakama, sawa. Watanzania wote wanaangalia tu, wanaangalia sisi wamoja, sisi mshikamano, sisi kisiwa cha amani. Hawa sio kisiwa cha amani, waoga kusimama kusema kwamba hili hapana, hili hatukusudia kujitawala namna hii. Sisi tunataka kutawaliwa na sheria na katiba. Nyinyi mlioingia madarakani hamzifuati katiba, tunasimama kinyume chenu. Mtawaua, mtuue, watakaobaki wataishi kufuatana na jinsi tulivyokubali kujitawala. Alisema sikutengeneza taifa, sikuwa na nia hiyo, kwamba misimamo ambao taifa imekubali kwamba tunajitawala inakanyaga, wanaangalia tu. Hata mzee Mtiku juzi nilikuwa naangalia kaklipu, naye akasema kwamba hivi hao Tanzania ni watu gani? Wanaijua katiba, wanazijua sheria, halafu mmoja anaingia kwenye basi anamchukua Mtanzania mwenzao anakwenda naye kumuua. Wako kimya, wako kimya, wamoja, watulivu, mshikamano wa kitaifa. Linakuja tena nachukua mwingine enda kumuua. Sisi wamoja, sisi kisiwa cha amani. Hamna chochote hapo, ni uoga tu. Yaani kama manyumbu. Nyumbu akija simba anakula huyu, wengine anakula majani hapo, anakula majani hapo. Akimaliza anakuja tena anachukua mwingine. Hebu jaribu kwenye nyati uone. Kama simba akimchukua nyati, nyati wote wanasema hapana, huwezi kumuua mwenzetu. Hapana, huwezi kumuua mwenzetu. Wanapambana, wanaokoa uhai wake. Usifikiri kwamba unyumbu nyumbu hivi wa kuliwa, mnaangalia, mnaendelea kula majani tu, mnaliwa mwingine, mnaendelea kula. Ndio mshikamano ambao Nyerere aliutaka, na ndio umoja wa kitaifa ambao ulitakiwa kuwa Tanzania kisiwa cha amani. Mnaliwa mmoja mmoja tu, mnauawa, mnaendelea kula majani, mwingine anachukuliwa, analiwa, mnaendelea kula majani.
Mama yuko pale, bahati mbaya Yosefu ameshakufa kule. Tangu pigo la kwanza mpaka mtoto wake anaisalimisha roho kwa Mungu, Bikira Maria yuko pale. Na mateso haya katika familia takatifu yalianza siku Yesu alipotolewa hekaluni. Luka sura ya 2 ukaisome. Alikuja Simeoni, mtu wa Mungu aliyejaa Roho Mtakatifu, akamtambua Yesu ni Mwokozi na nuru ya ulimwengu. Akasema, mama, huyu mtoto ameletwa na Mungu kwa ajili ya watu wengi sana kuokoka na wengine kuangamia. Na wewe mama yake, siku moja uchungu kama upanga utapenya moyo wako. Unabii wa Simeoni ulitimia pale msalabani alipomwona na mwanaye anakata roho msalabani kwa maumivu makali. Yesu alisulubiwa msalabani kimwili, Bikira Maria alisulubiwa msalabani kwa kiroho. Na katika uchungu huu akalizaa Kristo. Pale aliposema, mama mtazame huyu Yohane ni mwanao. Yohane, tazame huyu mama ni mama yangu. Unasemaje sasa kwamba familia takatifu unadhani kwamba haina mateso? Labda kama huyajui hayo maandiko, lakini sisi tunaojua maandiko tunaona familia takatifu imetufundisha ustahimilivu wa ajabu katika mateso, ustahimilivu wa ajabu kwa ajili ya wokovu, ustahimilivu wa ajabu kwa ajili ya mapambano ya kiroho. Askari shupavu harudi nyuma, na sisi ni maaskari wa Bwana. Tumeachiwa mfano familia takatifu wa mapambano bila kujihurumia. Sasa labda kama alivyosema Petro ni baraka, sawa, ni baraka kweli, lakini kuna maumivu yake mwilini.
Swali langu ni kwamba, ombi langu ni kwamba baba ametuzungumzia swala la maisha ya ndoa, ni baba na mama na watoto. Lakini sasa tukiangalia kwa maisha ya sasa hivi katika utafutaji, unakuta serikali inaweza ikawatenganisha, baba akawa sehemu nyingine na mama sehemu nyingine. Ni watu wa ndoa hao. Sasa inakuwaje katika maisha yao na kulea familia yao? Asante.
Kwa sababu baba anahangaika kutafuta pesa na mama anahangaika kutafuta pesa, wanajenga nyumba ni kubwa na TV kubwa, halafu sasa wanaondoka usiku, wanarudi usiku kwenye jumba lile la TV kubwa, wameleta mtoto wa darasa la 7, ndio anaangalia sasa channel na remote yake, anakaa kwenye makochi walionunua marofa wanaotumia kuangalia. Halafu na watoto wakizaa, yani wao ni wafyatuaji. Mama ni huyu mtoto wa darasa la 7 ndio naangalia wanangu mnaendeleaje, jo wewe unalia, una nini, umechemka, ngoja nikutafutie dawa. Haya ni mashine ya kutoa watoto, alafu mama anakuwa ni mtoto wa darasa la 7 anayeangalia watoto.
Mi nataka kuuliza utofauti kati ya kuokoka na kuokolewa. Tunaomba tusaidie kwa ajili ya kufafanua.
Nani anajua Kiswahili? Maana hapo hakuna teolojia yoyote, ni maneno ya Kiswahili, maneno ya Kiswahili. Hili mtendaji ni yule yule anayesema, hili la pili anayesema kafanyiwa na mwingine. Kiswahili kwamba nimeokoka inaweza kuwa kumaanisha kwamba kwa juhudi zangu nimeokolewa, inaweza kumaanisha kwamba kwa msaada wa mwingine nimetoka kwenye matatizo niliyokuwa nayo. Lakini katika matumizi ya kawaida haya maneno yamechanganywa tu. Hata kama mtu akisaidiwa akatoka kwenye shida iliyokuwa inamkabili, bado anaweza kutoa taarifa kwa wenzake, jamani, nimeokoka. Umeokokaje? Yaani nilipokuwa nimeanguka kabisa, hakuna mtu wa kunisaidia. Akatokea kijana mmoja na gari, akasema mama, namna gani? Hapa nimeanguka hapa sina nani namna. Akanichukua akanipeleka mpaka hospitalini. Sasa nimeokoka. Anaweza kusema hivyo na ni sahihi katika tunavyoelewa. Au mwingine akawa na matatizo hayo hayo akasaidiwa hivyo hivyo, akasema nimeokolewa na nani? Na Msamaria mwema. Mwingine anasema nimeokoka. Nimeokoka kwa msaada wa nani? Wa Msamaria mwema. Kwa hiyo tunapotumia katika dini kwamba tumeokoka, haina maana kwamba Yesu hajatuokoa. Yesu ndio Mwokozi wa wanadamu wote. Matendo ya Mitume 4:12. Maana hakuna jina lililopewa wanadamu linaloweza kuokoa isipokuwa jina moja tu, jina la Yesu. Kwa hiyo ukisema umeokoka ni kwa msaada wa Yesu. Ukisema umeokolewa, umeokolewa na Yesu.
Swali langu ni hivi, katika familia tunazoishi tunakuta kwamba baba na mama ni watu ambao wanaacha familia, watoto wanaenda kutafuta maisha kwa ajili ya watoto wao. Lakini sasa baada ya kuona kwamba wote hawa wawili mmoja wapo anagundua kwamba tunakwenda ndivyo sivyo, anageuka anamwambia mwenzangu, maisha haya tunayoishi sio mazuri, tumrudie Mungu na turudi katika maisha yetu ya zamani. Cha kwanza kabisa tukiri makosa yetu, tumrudie Mwenyezi Mungu, tuzingatie watoto wetu na maisha yetu yatoka awali. Mwingine anatokea anamwambia mwenzie kwamba kama wewe unaona maisha ya kukiri kumwangalia Mungu, tuache kazi zetu hizi za kutafuta pesa ni bora, afadhali mimi niendelee na kazi zangu, hayo maisha utajuana nayo wewe mwenyewe. Sasa baba, tunaomba tufanyeje ili kurudia maisha haya, tuachane na maisha haya ya kisasa, turudi kwenye maisha yetu ya zamani ya kuangalia watoto ambao ndio watakuwa taifa la kesho na ndio watakuwa waangalizi wetu pamoja na taifa la baadaye. Asante baba.
Maridhiano hayaji kwa kuamrisha au kwa kuhubiri, kwa kutoa lecture. Hakuna maridhiano ya maneno maneno mazuri sana. Tuache kazi hiyo mwenzangu, halafu tulee watoto wetu. Utapata matokeo hayo. Maridhiano yalikuwa hayapo.
Nikikataa hili nitakuwa nimemuumiza mno kipenzi changu. Ananipenda mno, ananipita upeo, ananiheshimu mno, ananithamini mno. Ukishajenga mazingira hayo, ukatoa sasa pendekezo lako, lina ground ya maridhiano. Unaweza ukaeleza kiakili point tupu, lakini hazina msingi wa mahusiano mazuri na huyu unayemwambia hiyo point yako nzuri, hazitapata kibali. Maridhiano ukitaka umthibitishe unayetaka kuridhiana naye kwamba unampenda, kwamba unamthamini, kwamba unamhudumia, kwamba uko mtu wa kufurahi pamoja naye, mtu wa kulia pamoja naye. Utakaposema mwenzangu, mimi naliona hili haliendi sawa, hebu tufanye hivi, unaonaje? Wewe uache kazi, mimi nihangaike, wewe ukae na watoto. Maana mlezi namba moja ambaye amepewa karama na Mungu ni mwanamke. Sisi wanaume hatuna karama hiyo, lakini sisi tuna nafasi yetu kwamba tunasimama kama mamlaka. Mtoto akuwa akijua kwamba duniani hapa kuna mamlaka, lakini kuna upendo ndio msingi ambao Mungu anasimama nao. Kaa na watoto mwenzangu, tutaharibikia watoto wetu, tutatengeneza taifa msiba. Akikuangalia jinsi unavyompenda, akikuangalia jinsi unavyomheshimu, akiangalia jinsi unavyomthamini, jinsi unavyomtakia mema, anaamini kabisa hayo. Ni rahisi mno kusema hapana, mume wangu wala haina shida, tutahangaika, kipato kitashuka, lakini kweli unachokisema ni sahihi. Mimi naacha kazi kweli, niangalie watoto wetu.
Kristo, swali langu ni kwamba pale Father umetoa masomo kwamba mtoto katika familia ni zawadi. Je, katika ndoa wapo mfano ni watu wawili wa familia, inaruhusiwa wazeeke vile vile bila kuzaa? Swali la pili nimeuliza hivi, muda ule mmekaa bila watoto, mmeishi hivyo watu wawili, mkiwa mme na mke, hamjapata bahati ya kubahatika kupata mtoto, familia wanalalamika kwamba kwa nini mwanamke hazai, kwa nini hampati watoto? Je, inaruhusiwa kukaa kwenda nje ya ndoa? Mfano ni mwanaume aende nje ya ndoa na mwanamke aende nje ya ndoa.
Itasimama hata milele. Kama Mungu alishasema usizini, hata kama mume wako uliyefunga naye ndoa kwambia, kwa sababu mimi bwana naona na matatizo, siwezi kushika mtoto kuzalisha, basi jaribu huko nje. Usifikiri kwamba ni ruhusa inatoka kwa Mungu, ni ruhusa inatoka kwa mashetani moja kwa moja. Mungu hawezi kujipinga, hayo yote aliyajua kwamba katika hao wanaoambiwa wasizini wengine hawatakuwa na hiyo baraka ambayo nimewapa kwa ujumla, lakini hawa sikuwajalia thawabu, watakaa hivyo hivyo, watashika. Siwezi kujipinga. Kwa hiyo wewe ukimruhusu mume wako, unajua mimi imepita miaka mingi sijakuzalia mtoto, sasa jaribu bwana huko pambane ukiweza upate mtoto. Usifikiri kwamba neno la Mungu, ni neno la mashetani moja kwa moja, kwa sababu unapingana na Injili. Mwangalieni Elizabeti na Zakaria, wacha Mungu wanaotembea katika neema ya Mungu kila wakati, wakishika kweli yote. Elizabeti hakumwambia nani? Zakaria, katafute mtoto nje. Na Mungu ilipofika wakati wa kuwapa thawabu, mimi nawaambia hivi, kuzaa sio haki yako, ni thawabu, ni mapenzi ya Mungu kwamba katika upendo huu uweze kuona, kujiona sura yako. Sio haki yako, mbona yuko kuitafutaga kwa dhambi? Nimekwambia ni thawabu, au maneno rahisi, zawadi tu. Mungu yani Mungu anaweza kukupa watoto akitaka, asipotaka, wala hajakosea, yuko sahihi tu, kwa sababu ni kiumbe chake.